Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, watazamaji wetu wa channel yetu ya YouTube, sauti si ya mwingine ni Simba Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Nyutale Mabuza, tukitembea hapa na rafiki yangu mpendwa Dr.
Dr.
Masterpiece.
Masterpiece mwenyewe ndani ya studio siku ya leo.
Leo hii tumekuja hapa, tumekuja kuwaelimisha, tumewaletea madawa. Masterpiece, sijui unaona baadhi ya aina madawa ambazo zipo katika ofisi yetu.
I see, I see, I see. Tuko na aina ya madawa mbalimbali. Kuna dawa ya inaitwa Nonstop
Aha.
kwa wale wenye wamekosa nguvu ya kiume.
Dawa ndio hiyo nonstop.
Nonstop dawa ndio. Simba, unasemaje?
Mimi kwengine tena, wale wanaume ambao mko na kibamia, dawa ndio hii hapa kiboko.
Labda wengine wajui kibamia ni nini, waelezee kwa ufupi.
Wale ambao wanao uume ambao haitosheleshi, uume ambao ni mdogo kama kibamia, wale ambao kuna tatizo pia la nguvu za kiume, dawa kiboko ndio hii hapa.
Kabisa kabisa. Mbali na hayo bado kuna ingine, tuko na ingine bado. Kuna wale ambavyo unapata mwanaume amekuwa mzima, miaka ndiyo hiyo imekanyaga, lakini bado anaikojoa ovyo ovyo. Leo hii tumewaletea kiboko, Kidume Power. Kidume Power ni dawa yenye ukitumia hautaikojoa tena kwa maisha yako yote.
Tunakuja hapa tena na dawa ya mvuto ya biashara. Hii mvuto wa biashara unaitumia kivipi? Hii dawa unaichoma kwenye biashara lako kutwa mara tatu asubuhi. Hii dawa unaweza kuifukiza kwa kuita mpenzi wako aliyepotea. Hii dawa unaweza kuifukiza pia kwa kuita mchumba wako pia aliyepotea. Na hii dawa pia ni kiboko pia na biashara. Wale ambao mnahitaji upo ndani ya Afrika, nje ya Afrika, dawa zipo, inaweza kufikia, tukiwa pamoja na Dr. Masterpiece kutoka nchini Burundi.
Mbali na hayo bado usisahau jinsi anavyoambia kuna dawa ya biashara ya nyota hivyo hivyo, pia kuna sabuni yake. Wale wenye wanaona hawana mbinu ya kufikia hizo madawa, tuko na sabuni. Hii sabuni pia ni ya mvuto, ukiona vizuri njia zako mazee inanyorosha vile inatakikana.
Tunakuja na dawa kingine kiboko, ndio hii hapa. Wale ambao mwanaume umekuwa na tambi ni kama uko ujauzito, imekulemea kwenye shughuli ya malazi, imekulemea kwenye shughuli zako nyingi, unatembea unahema, unaitamani kupunguza utambi. Ule mwanaume ambaye anatamani kupunguza utambi, mwanamke anatamani kupunguza utambi, dawa ndio hii hapa kiboko.
Punguza
Upunguze utambi, ubaki six pack
kabisa kama hii yangu waizee.
Bado tupo na dawa aina nyingi, tupo na hudi pia aina nyingi, hudi ambazo zinaleta mvuto kwenye biashara, hudi ambazo zimesomewa dua, hudi ambazo za kusoma dua kwenye biashara yako. Pia ukihitaji zipo katika ofisi zetu. Tunapatikana mkoa zote za Afrika, uwe ndani ya Afrika, nje ya Afrika, dawa itakufikia.
Kabisa. Afrika. Safi.
Kuna kingine msisahau, tunawaletea pete za mvuto ya utajiri. Hapa ndio tumeingia, ndipo ile jambo ambayo inasumbua watu wengi sana sana sana. Ukiwa mwanaume na unanitazama na unateseka, unalipwa mshahara ya dola 500 kwa mwezi, Wewe shida yako wewe ni kama unasubiri kifo, hauna maisha.
Kabisa, hauna maisha.
Kama unalipwa shilingi dola 500 kwa mwezi, wewe maisha yako jaribu, ni kama ulikuja kusukuma watu duniani, hauna kazi. Jaribu tutafute, tumewaleta hapa. Tupo na Naiga Galeta,
Chomolete.
tupo na Hajira Mvumvu,
Ah,
tupo na Jabalbal,
ziko mingi.
tupo na Hamon, tupo na Oshun.
Ah,
Tunaweza kuonyesheni mbinu gani ambazo zinaenda kuleta hela. Wacha niingie kwenye chumba cha siri, nikiacha Master P akiwafunza, niwaonyesheni kidogo.
ila tu jinsi Simba akiwika akisema tuko na mbinu mingi ya kupata pesa. We uko pale umeketi pale wasema aisee, nimeandikwa kuna pesa ni no. Njoo huku tukuonyeshe jinsi ya kupata pesa. Uache ombea uje upate pesa. Pesa sipo. Ah,
Hapa tumeleta kiasi kidogo tu ya kuonyesheni jinsi ambao unaweza pata dolari. Naam,
aisee,
hizi hapa ni dolari, hizi ni madola, dola dola dola. Tukianza kuzirusha hapa kwa umbali, hizi ni hela, hizo ni hela, ni hela.
unaiona tu hela hela hela.
Kama umeajiriwa kwa kulipwa dola 50 kwa mwezi, hauna bahati, hauna bahati, hauna bahati, hauna bahati. Tafuta hela isee. Tumekuja hapa kuonyesheni mbinu gani ambayo tunaweza tafuta nayo hela. Watazamaji wetu, mwache kuteseka huku nje. Tunaye mbinu ya kutoa hela bila kutoa kafara ya binadamu.
Kabisa,
Usisahau, hatutumii kafara ya binadamu. Tunakuonyesha mbinu gani ambao unaweza tumia mizimu za kwenyu, mbinu gani ambao unaweza tumia kupata hazina za giza zilizofichwa. Tukiingia kwenye Biblia Isaya kuanzia 4 mpaka 3, 3 mpaka 4 inasema, nanyi mimi nitakupa hazina za giza na mali zilizofichwa. Mbona Biblia akasema hivyo? Kupata utajiri sio rahisi, ni siri mkubwa, na mpaka ukuwe mwanaume mwenye siri na utamiliki utajiri. Master P, hebu waeleze kidogo.
jinsi inavyosema utajiri, jinsi mnavyoambiwa wengi wanasemanga utajiri ni ile kutoa kafara. Ah, lasha, mi sijaisikia mwanaume ama ndume mzima anasema utajiri ni kutoa kafara, eti utoe mamako, utoe nini. Ah, mara mingi tuko na mzimu, jinsi unavyoongea na mzimu mpaka we mwenyewe uipate hela. Jinsi unavyopata hela unasaidia wale wasiojiweza. Unaenda kwa kanisa unaitoa fungu la kumi, jinsi mapasta pia wanaoidai. Ah, I say
Najua wengine watauliza Talemwa anafanya kule nini chini. I say naokota maokoto zipo hapa chini I say.
yes, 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 yes.